Mambo vipi mwanafamilia wa Wasafi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Baada tu ya Zuhura kumwambia Mwijaku atatumia kiasi chochote cha fedha ili aweze kumshikisha adabu iwe fundisho kwa wenzake, Juma Lokole ameweza kuiona hiyo posti na amekuja kutia neno. Alianza kwa kuposti ujumbe huu wa Zuhura ambao ulikuwa unasema kwamba huyu Nasibu anawauma, mtasema sijui nimeshinda kombe gani, mtasema sijui nimeshinda kombe gani, au sijui mnamuonaje, aihali ni binadamu tu wa kawaida. Kwenu hakuna wazinzi, hujamaliza kuzungumza nao hao mpaka ukamwongelea mama yangu kwenye press. Walai, I will use everything pain in my account. Walai, nitakutolea mfano. Walai, nitakutolea mfano. Zungumza kabisa na mabosi wako wanaokuweka na mimi nitazungumza na huyo unayemsema wewe, tumfuate. Walai, nimekuacha mno, ila kwa hili la mama yangu utakuwa fundisho kwa wenzako. Ila kwa hili Mwijaku la mama yangu utakuwa fundisho kwa wenzako. Sasa Juma Lokole yeye amekuja kutia neno hili hapa, akasema kwamba acha inyeshe tuone panapovuja, akaweka emoji ya kiti, tena viti vingi tu wambea wakiwa wamekaa wanasubiria inyeshe ili waone panapovuja. Lakini akaendelea kwa kusema kwamba ukicheka sana na mbwa basi atakufata mpaka nyumba ya ibada. Ndio haya sasa. Oh, hehe. Kwa hiyo inamaanisha Zuhura amecheka sana na mbwa mpaka imeanza kumfuata kwenye nyumba ya ibada. Huu ni mfano kwa waliosoma Cuba, watakuwa wameuelewa Juma Lokole alikuwa amemaanisha nini kuhusiana na ishu hii ya Zuhura na Mwijaku. Moja ya ujumbe ambao ameweza kuposti Juma Lokole kupitia ukurasa wake huu wa Instagram na kutia neno hilo akisema kwamba ukicheka sana na mbwa itakufuata mpaka kwenye nyumba ya ibada. Ndo hii sasa. Acha inyeshe tuone panapovuja. Kisha akawaachia walimwengu na wao waandike maoni yao kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Na maoni kwa kweli ni mengi kinomanoma, na wewe ninakusihi kama mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online, hebu andika maoni yako hapo chini, tia neno kwenye komenti hapo chini. Lakini kama haitoshi, subscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele iguse mara moja tu, utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu punde tutapokuwa hewani. Hebu acha tupitie maoni ya wadau mbalimbali wanasema nini kwenye viwanja vya komenti. Huyu hapa yeye akaja akasema kwamba asimtishe bwana, huo mfano upi kwa mfano? Lakini Zuchu mixer, lakini Mwijaku bana, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba we mwenyewe ndo wale wale Juma, wewe mwenyewe ndo wale wale Juma. Lakini huyu akaja akasema kwamba yani Insta bana, hani Insta bana, alianzisha hii kasha sepa zake katulia huko tena melala. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zuchu fanya tu mziki, acha kujibizana na kina Mwijaku mtandaoni. Zuchu fanya tu mziki, acha kujibizana na kina Mwijaku mtandaoni. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mtafute kavu kavu mpaka mpate. Lakini huyu hapa akasema kwamba kwa hiyo hajapenda kuitwa kipwiti. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba eti wajibu wangu wa Uislamu jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba pole sana Zuchu, huu Mwijaku kama Mwijaku ni zoba, pambana naye kabisa. Sisi wa Kongo tuko nyuma yako, sheria ishike mkondo wake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba watu wawe na kiasi cha maneno, watu wawe na kiasi cha maneno na wazazi wa wenzao, kwani watu wamezidi kwa midomo yao. Lakini huyu akaja akasema kwamba yani mimi ndo sinaga kabisa hizo. Huyu Zuhura kinachomsumbua ni ung'ang'anizi. Alianzisha kesi ni Mange Kimambi, lakini hasira zote za matukio ambayo anapigwa na Diamond Platnumz anaenda kuzimalizia kwa Mwijaku. Ni uonevu. Kama yeye ni mtenda haki kweli kweli na anaitetea haki, basi inapaswa amshughulikie Mange wa Kimambi. Zuhura, muonyeshe kabisa huyo mfamaji, mzee wa domodomo anakuwa anaongea kama amekula pilipili mbuzi. Lakini huyu hapa Mwijaku omba omba wa taifa. Oh, Mwijaku bana, wewe ni omba omba wa taifa. Maneno ya wadau kwenye ukurasa huu wa Juma Lokole. Lakini huyu hapa Ostaz Juma alisema hivyo hivyo, lakini umempotezea leo, umemwamlia Mwijaku. Ostaz Juma yeye naye alisema hivyo hivyo, lakini mbona kesi imemdondokea Mwijaku tu jamani? Hebu tendeni haki kama mmeamua kuifata haki jamani. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Moz Viva presenter wako.